Ambaye aligeuka upande wa pili na dakika chache akajikuta mbinguni. Sasa huo ni muujiza. Na usiponifikia je? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa kama kanisa lazima tuelewe kabisa kwamba tunaye Bwana wa utukufu ambaye anakwenda kuachilia utukufu wake, na huo utukufu unanitaka mimi upande wangu. Yeye yuko tayari kuachilia, lakini bado upande wangu haujakaa vizuri. Kanisa bado linazunguka na kuhangaikia vitu ambavyo havipo na havina msingi wowote, hata vinatuingiza katika kuchelewa, na mwisho wa kwisha tutajikuta kwamba siku imefika bila sisi kujua. Na shetani ana vitu vyake ambavyo anavyovitumia, ana mambo ambayo anayoyafanya kwa ajili ya watu ama ndani ya watu, kwa watu, ili tushindwe kufika katika hiyo hatua ambayo tuliyokusudiwa kuweza kuifikia. Ambapo mara nyingi katika maisha yetu ya kuishi, watu wengi wanatafuta dhambi inayoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini kuna vitu vingi ambavyo viko ndani, na Bwana akisema akague ndani yetu na mioyoni mwetu, hakuna mtu anasimama, hata mimi sisimami. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu anaendelea kututengeneza siku hadi siku, basi na tukubali kushuka na kunyenyekea ili tumpe nafasi aweze kututengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujihesabia haki na kujiona kwamba nimefika katika hatua gani, Biblia inasema ajionaye amesimama na afanye nini? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo niseme tu kwamba kila mtu ayaangalie maisha yake kwa ndani, sio kwa nje. Usiangalie nasemaje na watu. Kabla hujaangalia unazungumzaje na watu, angalia nini kiko ndani ya moyo wangu. Kwa sababu kimtokacho mtu ndio kilichoko wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo siwezi kwenda kumwambia Bwana atengeneze, alitengeneze. Mimi nasemaga vibaya, mimi sio nagombana na watu, nafanya nini? Kilichoko ndani ni nini? Kwa hiyo kilichoko ndani ndio hicho ambacho nataka Bwana akishughulikie. Kilichoko ndani ndicho ambacho shetani alikipanda, hiyo ndio mbegu. Kwa hiyo nikiendelea kukata matawi huku nje kila siku kila siku, mti utaendelea kukua kwa sababu bado umebeba uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yetu lazima yawe yamebeba kumwakisi Kristo, ili katika kumwakisi huko ndiposa basi utukufu wake ukija, utukufu hautakuja nje, utukufu wake hauji kwenye mwili, unaanzia ndani. Na kama utukufu wake unapokuja ama anapouachilia, mahali pa kupokelea ni ndani yangu na sio nje. Ina maana nianze na ndani. Huko ndani ndiko ninakotakiwa kupaweka pakae vizuri, na sitaweza wala sitafanikiwa ila kwa kunyenyekea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natakiwa nijiulize mimi mwenyewe maswali kwamba je, maisha yangu nayaishi vipi? Na yani mimi maisha yangu nayaishi vipi? Nikichukua Biblia kwa mfano tu, nikichukua Wagalatia sura ile ya 5, hii anayosema mstari wa 10, kuanzia mstari wa 17, anasema mstari wa 17 anasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Sasa si unaona matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo hayo. Hayo ni matendo ya mwili, lakini yanatokana na nini? Maana hapo ndio penye kubeba swali. Mpaka haya yakajidhihirisha, kwa sababu matendo hayo ni ya mwili ambaye yako dhahiri katika utendaji. Lakini kabla hajaingia kwenye utendaji, kulikuwa na mbegu ndani ya mtu huyu. Na mbegu hii sasa, mtu huyu sasa anajimulika kupitia kile kilicho nje, kinachoonekana nje, ndiposa ajue tunda, mbegu gani iliyoko ndani yake. Na kama kuna mbegu ambayo iko ndani yangu, ina maana sasa ndipo nitakapoweza kumwambia Bwana ashughulike na hiyo mbegu, ashughulike na hilo shina, aweze kuliondoa. Maana hata nikisema nashughulika na uasherati, shina la uasherati liko ndani. Nikisema nashughulika na wizi, shina la wizi liko ndani. Na hilo shina kama liko ndani, ni wazungu wanasema it's just a matter of time. Ni muda tu utakuja kuzungumza tena baadaye kwamba lile shina si nimelikatakata, mimi nina mti wangu na usimamia pale mlangoni, nataka ukue, Kuna staili fulani nataka uende nao. Kwa hiyo nina kazi ya kukata yale matawi kila siku. Lakini kila nikiyakataga nakuja naona yashaanza kujiotesha otesha. Unakuta majani yameji. Nakata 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 kwa sababu nataka uende juu. Nakuja nakuta ushajiotesha. Kwa nini? Kwa sababu umebeba uhai. Mbegu ipo kule ndani chini, shina liko linakula maji, linakula chakula ambaye ni virutubisho vyake. Lakini mimi ninapoangalia sasa maisha yangu nayapima haya tunaoyaona kwa nje, ambayo ndo ukiyasoma hapa yanazungumziwa: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, usuda, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Yako mengi. Tukizungumza habari ya ibada ya sanamu, ibada ya sanamu tunaona kwamba ndio ni kuweka vitu kuwa mbadala wa Mungu, lakini mpaka vitu hivyo vikachukua nafasi ya Mungu, ni nini kiko ndani yangu? So hivi vitu sio vya kushughulikia. Hivi vitu vifanyike kuwa kioo cha mimi kujitazama nacho ili niweze kuyaona maisha yangu. Ni Jumapili iliyopita, sikumbuki ni Jumapili gani, nikasema kwamba maisha yangu ni factory. Maisha yangu ni kiwanda kinazalisha. Sasa maisha yangu yanazalisha nini? Kwa maana kiwanda changu kinazalisha nini? Nafikiri ni Jumapili hiyo ile nyingine sikumbuki, lakini nakumbuka nilifundisha kwenye somo hili. Sikumbuki kama ni ile ya maombi. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta uthamani wetu. Nimekumbuka. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba maisha yangu mimi ni kiwanda kinazalisha, lakini kile kiwanda hakiwezi kuzalisha pasipo malighafi. Kwa hiyo kuna malighafi ambayo ndiyo inayokuja kutengenezwa kupitia kwenye kiwanda kile mpaka ije ikatoke kuwa product. Tukiangalia soda, tulikuwa tunaangalia soda tunasema sijui nini vifuniko vya chupa, nakumbuka nilitoa mifano hiyo. Lakini ukija ukiangalia soda, tuliiangalia katika mzunguko ama process ile ya kutembelea mpaka inakuja kuwa soda iliyofunikwa na kuwekwa kwenye crate. Ndio inaleta ile thamani yake mpaka inauzwa. Lakini malighafi haiuzwi. Kwa hiyo shetani hawezi kuuza malighafi kwa sababu haina soko, haina sura ya kuweza kuuzwa. Kwa hiyo malighafi yeye huipanda kama mbegu ndani ya mtu, ndani ya kiwanda. Sasa ili ukija ukiangalia soda sijui ni nini nini, ni juisi, makorokoro yote yanayotengenezwaga, utakuta kuna vitu wanaandika pale ingredients. Ingredients ni vitu vilivyotumika mpaka unakiona hiki unachokiona ama unachokula. Sasa hicho kilichotumika hicho, hivyo vilivyopandwa ndani ndio vilitengeneza hiyo bomu ya skadi ambayo inalipuka kwa nje katika mwili, kwamba kiwanda changu cha maisha ndio kimetumika sasa kwa ajili ya kuzalisha hilo bomu ambalo linakwenda kunilipua mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa mimi naangalia yale yaliyo nje ambayo tumechukua mfano katika Wagalatia. Natazama maisha yangu ni ya usherati. Lakini usherati unatokana na nini? Usherati una mbegu. Maisha yangu mimi ni mwizi, maisha yangu mimi ni mwongo. Hivi vyote vinatokana na nini? Kuna kitu ambacho kiko ndani yangu ambacho hakitakiwi kuwa ndani yangu. Kwa hiyo mimi ninachopaswa kufanya sasa ni kushughulika na kile ambacho kiko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaviangalia kwa uchache. Mungu atupatie neema tu. Nitaviangalia kwa uchache alafu tutaona tunafika wapi. Nilikuwa najaribu kutoa huo utangulizi kwamba uweze kuona kwamba watu tunashindwa kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa sababu kuna malighafi ya shetani iko ndani ya kiwanda, iko inasubiri kuwa processed ili kutengenezewa mazingira ya kupita kwenye zile hatua za kiwanda mpaka ikatokee kuwa soda ama juice ama sabuni, ndipo uweze kufulia nguo. Uweze kufulia nguo ule mchanganyiko ambao ndo vitu gani sijui nini nini mpaka ndio waje wakatengeneza sabuni. Na hali kadhalika huwezi kufulia nguo povu litokanao na sabuni. Sijui kama naeleweka hapo. Mimi siwezi kuchukua maji na sabuni nikafikisha nikafanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi, kuna povu linatokeaga. Hata kama maji yako nusu, ukifikisha sana utakuta povu linajaa mpaka kwenye ndoo. Haina maana kwamba yale maji ya sabuni ndio yamejaa kwenye ndoo. Ina maana yale maji ya sabuni yako katika kiwango kile ambacho maji yale yapo. Lakini sasa kilichokuja kujaa ni nini huko nje? Ni upepo. Na huwezi kuchukua upepo ukasema unajengea, usoro unafulia nguo.
Hauwezi, hiyo nguo haitatakata kwa sababu hakuna kitu hapo. Sasa ni sawasawa na kuichukua dhambi kuifanya sehemu ya maisha yangu. Ninapochukua dhambi ama ule uovu ambaye ndio matunda, ndio haya ambaye tunayozungumza kwamba ni finished product, ni zao lililokamilika, alafu nikalichukua liweze kuwa sehemu ya maisha yangu, si kwa kuliishi tu, bali nikalichukua ili liwe msaada wangu wa mimi kufanikiwa katika eneo fulani. Ni povu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Ni povu ambalo haliwezi kufua nguo. Sasa watu wengi tumekaa katika mazingira hayo bila kujua. Na mazingira hayo sasa nang'ang'ana niweze kufua, lakini na povu. Ni nini hicho povu? Matokeo. Natafuta yale matokeo yaweze kujenga msingi wa maisha yangu ya baadaye, kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezekani. Kiwango cha maji yale ambayo nimeweka kwenye ndoo yakabaki nusu na sabuni yake, kama sitayatumia hayo, ina maana siwezi kutumia povu. Kwa hiyo maisha yetu sisi yanafananishwa na vitu vingi ambavyo vinaweza vikasimama kama mfano, lakini mwisho wa kuisha tunataka tuangalie hizo zilizoko ndani sasa, kwa sababu hayo ndio tunataka tuombe leo. Bwana tupe neema ili tuweze kuingia katika unyenyekevu, na ni kipengele hicho kimoja tu tutajifunza leo, lakini tuweze kuingia katika unyenyekevu na tuweze kutoka katika kushindwa kwetu ama kuanguka anguka ama kuzembea, kuzoea, kumzoelea Mungu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo moyo wetu unafika mahali kulingana na kiwekezo kilichoko ndani yangu ndicho ambacho kinasababisha moyo wangu kuwa kama jinsi unavyokuwa, na nitauelezea. Moyo unakuwa kama jinsi unavyokuwa na kufanya moyo huo ushindwe kuwa kama jinsi Mungu anavyotaka uwe. Kwa maana kwamba kunyenyekea kwangu kama nilivyosema kunatakiwa kuanzia ndani, na kama moyo umebebeshwa ama umewekezewa, umepandwa mbegu ambayo ni ya shetani, ina maana huu moyo hata nikaufanya nini hauwezi tena kushuka na kunyenyekea mbele za Mungu, haiwezekani. Bali moyo huu utabaki wakati, kwa mfano kama nimesikia neno limenichoma, nitasikia kabisa kabisa, sasa ndio nimeacha, sasa wewe Yesu, sasa mimi nisamee, Yesu sasa nisamee. Baada ya siku kadhaa, baada ya muda kadhaa, kwa sababu ya kile kilichoko ndani yangu kitaweka moyo wangu kae njia panda, kitaweka moyo wangu kae katikati, ushindwe kuelewa uko huku ama uko huku. Utawekwaje moyo kuwa katikati? Kwa sababu siku nilisikia neno moyo wangu uliridhia na nikakubali, lakini siku nilivyoendelea na maisha yangu, mbegu iliyokuwa ndani yangu ikajiinua, maana na uhai, ikajiinua na kuanza kazi yake na kufanya kazi yake, na ina uhalali wa kufanya kazi, maana mimi ndio uwanja wake, ni kiwanda chake. Kwa hiyo sasa inainuka kutaka kufanya. Sasa huku ni shahidi, huku kuna mbegu ndani yangu inataka kufanya kazi, moyo unabaki njia panda, unashindwa kutekeleza. Kwa hiyo mtu anabakia kuwa wa kuomba rehema kila siku na kuomba toba kila siku, lakini kutekeleza hatekelezi. Je, sio kanisa la leo hili? Na mbona mnijibu? Sio kanisa la leo liko hivi? Ehe. Sasa shida ndiyo hiyo sasa. Sasa wacha Bwana aseme na sisi kwa kifupi, alafu kisha tuone kama tutayamaliza sawa, kama tutakuwa lakini naamini tutamaliza. Naomba Roho Mtakatifu aniwezeshe kufika hapo. Kwa hiyo moyo unawekwa katika kufadhaika, unakuwa kwenye mfadhaiko kwa sababu moyo unakuwa uko katikati. Na moyo kisha kuwa katikati, moyo kisha wekwa katikati katika sura hiyo, Yesu hayuko ndani ya mtu huyo. Wakati wowote katika jambo lolote litakapopita kwako, litakapoonekana kwako, moyo ukaingia kwenye kufadhaika, nasema ukiondoka hapo kwenye kufadhaika, tia moyo wako ufahamu, ukatubu. Watu wengi tuliokoka tumechukulia kwamba mfadhaiko wa moyo ni jambo la kawaida na watu wakaacha kutubu. Kwa hiyo malimbikizano yamejaa humo ndani, ambayo sasa malimbikizo hayo yanazuia ule moyo Yaani yale malimbikizo yanaendelea kulemea moyo na kuufanya moyo uendelee kuwa mzito, kuinuka na kutoka hapo. Kwa hiyo unalemewa, unalemewa, unalemewa. Lakini unatakiwa, mimi na usiku nilitubu, niwaambie mimi nakuja hapa nasema na nyinyi. Saa hiyo nilivyoamshwa Bwana kaa anasema, hey, nikasema mimi mtuhumiwa wa kwanza. Niliamka nikapiga magoti nikamwambia Bwana Yesu, mimi ni wa kwanza. Hili neno sio la mtu mwingine, ni la kwangu. Nalifanya kwangu kwanza. Kwa sababu kuna wakati nasikia jambo moyo unafadhaika. Sasa ule moyo unapofadhaika, kumbe ni mimi nauwekea vitu ambavyo sio kuulemaza, kuuwekea uzito. Kwa hiyo mtu huyu nakuta ameokoka, moyo unakuwa mzito kutekeleza yale ya Mungu. Hata akisikia jambo lolote anaona kweli inawezekana, kweli ni jambo linatakiwa kufanyika, lakini hawezi. Ni nini? Mlimbikizano wa ndani ya moyo wake. Nikamwambia Yesu, mimi wa kwanza niponye, mimi wa kwanza uniokoe, mimi wa kwanza uniondoe katika laana hiyo, uniondoe katika uharibifu huo, uniondolee mbegu hiyo. Nikatubu na nikatengeneza, nikasema sasa naweza kulipeleka lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo unakuwa kwenye mfadhaiko. Ukipata tu taarifa yoyote, wengine wanakuwa kwenye ule hamaki. Unakuta mtu anahamaki mpaka unashindwa kuelewa, mbona na jambo lenyewe ni dogo hili? Sasa mbona unahamaki hivyo? Yaani anakuwa hawezi kutulia. Ameokoka lakini unashangaa kitu kidogo mtu amesema ameshaanza kuhamaki. Iko shida ndani ya moyo huo. Moyo huo umelemewa. Na mtu huyu hawezi kunyenyekea na hajanyenyekea na hawezi kuingia kwenye uwepo wake Mungu. Hizi ndio kweli ambazo zimekaa na Mungu kwenye kanuni zake. Tunatamani sana kukaa katika uwepo wake na tunatamani kuingia katika uwepo wake. Lakini yako mambo ambayo ndio Bwana anayafunua kila itwapo leo, tuishughulikiwe ili tuweze kuingia. Ndio safari tunaenda tukiingia polepole mpaka tutajikuta humo ndani na sisi tukiwa tumezama humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo leo Mungu atusaidie, tutashughulikia moyo katika mfadhaiko. Nani Nehemia utabaki ukiniandikia. Mimi nasema mfadhaiko wa moyo ambayo umelemewa kutokana na mshtuko ambao moyo unapata kila wakati inapopokea taarifa. Na shetani anatumia taarifa kwa ajili ya kupiga moyo na mshtuko. Shetani anatumia taarifa kwa kupiga moyo na mshtuko. Yeye alishasema kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Sasa hizo ni dalili za moyo ambayo hauko kwenye pumziko. Na moyo ambaye hauko kwenye upumziko hauko katika uwepo wake Mungu. Hamna. Ndio asubuhi mwalimu ametuambiaje? Kwamba unaweza ukanena na lugha, lakini lugha mtu unanena sio ya Mungu, ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neema Mungu iweze kututosha katika kwa hiyo la kwanza tunaona kwamba moyo unakuwa kwenye mfadhaiko na unaingia kwenye mfadhaiko kwa sababu alafu shetani akijua kabisa Yesu ndio engineer anaendesha hilo, anaona kabisa kwamba umeshtuka, ngojea nitakuletea zingine mbaya zaidi. Mpaka inafika mahali mtu anakuwa hataki kusikia tena habari. Anaona anasema sijui ni habari gani tena hizi zinakuja. Tayari moyo wake ulishaanza kuwa kama vile umejengewa hofu, yaani uoga. Lakini sisi hatujajengewa uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujapewa roho ya kuogopa, tumepewa roho ya ujasiri. Kwa hiyo roho ya ujasiri yenye uwezo wa kukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika mahali unasema kwamba nitakabili hata kama limekuwa katika sura gani, nitalikabili. Unafika mahali, kuna siku nikapokea maneno fulani yalikuwa yanahusu kazi. Moyo wangu ukashtuka. Yaani saa hiyo nilikuwa mahali nilivyokuwa kule nyuma, sio kama kuna mtu yuko mimi, ilikuwa inatokeaga nikipata mshtuko wa namna hiyo, saa hiyo hiyo hata kama niko wapi nasikia tumbo na kuharisha. Nasikia system nzima, yani hiyo ndio ujue kwamba kuna kitu kimefanyika ndani. System nzima inabadilika ndani yangu. Inabadilika, naanza kusikia kama nasikia kama nahangaika, nasikia kama vile sina raha, niko mahali nafanya kitu nasikia nimehama, lakini niko hapo. Naongea na watu lakini ndani nasikia kwamba mbona kama vile siko hapa, niko wapi? Ni ile taarifa nimepokea. Na kuwa ile taarifa imenihamisha. Na kuwa siko pale. Kwa hiyo moyo unahamishwa eneo lake, unapelekwa jangwani, unaenda kuzururishwa kule. Sasa shetani anafahamu hilo. Kwa hiyo anakupeleka huko, anaanza kukuzururisha huko jangwani, unakimbizwa huko na huko. Leo ataleta waizi wa kukimbiza, kesho atakuletea hiki, leo atakuletea hivi, kesho atakuletea hivi. Moyo unabaki kuumia, kuumia, kuumia. Na mtu huyu aliyeokoka hawezi, anakuwa anaendelea kwenda mbali na uwepo wake Mungu.
Kwa hiyo anabaki kuwa na wokovu wa hapa na maombi mengi yanayotoka kwenye kinywa na akili, lakini hayatoki kwenye moyo, maana moyo uko jangwani. Sasa huo moyo utakuwa unaenda wapi? Saa ngapi ulifika kwenye kiti cha enzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta wengi tunakuwa na maombi ambayo yamebeba akili na kinywa basi, kwa sababu najua nasema nini, kwa sababu najua natamka nini, kwa sababu najua ni maombi gani yanatakiwa kufanyika, lakini moyo haupo, kwa sababu moyo uko jangwani. Na maombi hayo ya akili na kinywa hayapokelewi, yanayotoka ndani ya moyo ndio yanayopokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba moyo huo unakuwa kwenye mfadhaiko, alafu unaingia huko, na tulishaambiwa kwamba njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na mizigo yetu yote alituambia tumpelekee yeye, manake yeye ni mpaji wetu. Sasa kama inafika mahali moyo unazunguka jangwani, sijampata mpaji, sijampata mpaji na sijamjua yeye ambaye napeleka kwake, kwamba ninapopokea na nipeleke kwake immediately. Hakuna ubaya katika kupokea, maana shetani si yuko kazini. Immediately vikija tu na mimi pap na punch napeleka kwake, naambia Bwana Yesu naliona hili, kwa sababu ni ya kwake yeye. Lakini kinyume na hapo, ukishalichukua tu kaliingiza ndani, umekwisha. Na huo ni mzigo utaubeba mpaka siku utautoa. Na wacha leo tutue hiyo mizigo. Wacha leo tutue hiyo mizigo katika mioyo yetu tuliowekeza, ili mioyo yetu ikarudi mahali pa usalama, tunataka kuingia katika uwepo wake Bwana. Amen. Amina. Kwa hiyo ndani yetu, ama kama tulivyosema kwenye moyo, matokeo yake sasa moyo unakuwa sasa ni kapu ama ndoo ama hazina ya uchafu wa shetani. Kwa moyo unapokuwa umewekwa kule huko jangwani, huko msituni, huko kila mahali, ina maana ule moyo utaokota okota kila kitu. Kila kitu utaanza kuona hiki, utaanza kusikia hiki, utaanza kukumbuka hiki. Sababu ni vitu kama vya kawaida vinaonekana katika hali ya kibinadamu, lakini ni moyo ulioko jangwani, uliopelekwa jangwani na mafadhaiko. Na kule jangwani sasa unaokota uchafu, ndio huo sasa unaona. Utaokota uchafu, utaokota. Ndio maana hata yule fulani alikuwa analalamika kuhusu yake, huyu mtu mbaya sana huyu. Sasa wewe unaenda kuokota na vitu vya watu wengine, unaanza kuhukumu tena. Huyu mtu mbaya sana, ndio tabia yake, sio na nini na nini. Unaingia kwenye kapu ama kwenye mkondo ambao sio wako, lakini unaingia na kubeba vita pia ya watu wengine, unaibeba wewe, unajiingiza kwenye maeneo ambayo sio yako na hayakuhusu. Lakini ni kwa sababu moyo sasa umekuwa unabeba uchafu, umekuwa ni zoa zoa ile mnasema. Unaenda unazoa, ukikuta uchafu unazoa, ukikuta uchafu unazoa. Na shetani ni mzuri sana na mwepesi sana kukuwekea. Yeye kazi yake tu anakuwa uko hapa, anakusogezea tu hiyo hapa. Twap hiyo hapa. Unasogezewa, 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 na wewe unapokea, unapokea, unapokea. Kwa sababu kuna watu wanaishi katika wokovu kwa jinsi hiyo, na kwa sura hiyo unyenyekevu hauwezi kutokea. Maana moyo huko huko unazurura na mambo mengi, au unyenyekevu unatokea wapi? Unakuja kushtuka tu kwamba Yesu huyu hapa, nasikia neno lake, na mimi niko nimetoka jangwani. Sasa unashtuka hivi uko hapa, unaanzia wapi kutengeneza? Ndio pale pale juu juu unatengenezea hapo hapo, kwa sababu watu wanaomba. Ukitoka hapo moyo umelemewa na mambo yale yale, maana hayajaondoka, yako ndani. Amen. Lakini leo tunatakiwa tutue uchafu huo, sababu uchafu huo ambao sasa unaobebwa unaweza ukawa ni kitu chochote. Na nina mambo kama sita matano sijui nimeorodhesha hapa, ambayo ndio yatatusaidia kama nilivyosema kuweza kuyaangalia hayo ambayo tunataka tuyaombee leo ili tuweze kuingia kwenye unyenyekevu. La kwanza, moyo unabebeshwa mashaka. Kwanza, moyo unabebeshwa mashaka. Baada ya mbinde mbinde zote na pita pita zote, moyo unafika mahali pakuwa na mashaka na wasiwasi juu ya nafsi yake. Moyo unakuwa na mashaka juu ya nafsi yake. Warumi sura ya 3 mstari wa 16. Taandika. Moyo unakuwa na mashaka. Anasema mstari wa 16, taanzia mstari wa 14. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Kwa maana sasa Warumi Sura ya 3 mstari wa 16. Nimeanzia mstari wa 14. Nimesema naanza mstari wa 14, lakini mstari ninaolenga ni wa 16. Ila huu wa 14 na 15 unatoa maelezo ya 16 kwamba mtu huyu sasa amekuwa katika hali, amejaa laana na uchungu ndani yake. Mtu huyu miguu yake ina mbio kumwaga damu kwa sababu ya yale anayoyawaza katika moyo wake na aliyoyabeba. Kwa hiyo mtu huyu uharibifu na mashaka umo njiani mwake, kwa maana anatembea katika njia hizo za uharibifu na mashaka. Anasema mstari wa 17, wala njia ya amani hawakuijua, haijui njia ya amani. Sasa moyo huo ambao tunaozungumzia unabeba mashaka, haujui amani. Utahubiri habari njema, utafundisha habari njema, moyo huo unakuwa kama vile unakushangaa vile wewe unaeleza vitu vinawezekana kweli hivi, kama jinsi ambavyo kanisa leo linavyoweza kushangaa watu wakisikia kwamba unaweza kuishi bila dhambi. Sisi tuliookoka twashangaa neno hili. Sio kwamba tunashangaa, ni kwa sababu ya mioyo yetu mahali ilipo, iko mahali kwengine, kwa sababu uharibifu na mashaka uko kwenye njia zetu, uko hapo njiani, ndio katika njia hizo tunazopita. Wala njia ya amani haituijui, haiko ndani yetu. Njia ya amani haiko ndani yetu. Kumcha Mungu hakupo machoni pao, kwa sababu moyo bila kumcha Mungu, bila moyo hakuna kumcha Mungu. Mahali moyo, si Biblia inasema hazina ya mtu iliko.